Sasa.
Usiku kucha na mchana kutwa, maafisa wa shirika la huduma kwa wanyamapori KWS wamekuwa wakiwasaka simba wanne waliotoroka kwenye mbuga ya wanyama ya Nairobi usiku wa kuamkia Ijumaa hii.
At 2 in the morning, we got a call from some people who said they had sighted 4 lions around Lang'ata Hospital on Lang'ata Road. So we suspect that the lions were not able to go to the park, and so they made their way in a different direction.
KWS inasema tukio hilo sio la kwanza wiki hii, na kwa simba mmoja jike ambaye ni miongoni mwa wanne hao amekuwa akitorokea kambi ya jeshi ya Lang'ata inayopakana na mbuga hiyo, ambapo alijifungua shibli wawili katika kambi hiyo.
The ones that sighted in the bypass are 2. They kept saying it's consistent. Everyone who sighted at 3, at 4 were very consistent that they were 2. So what we suspect is that they split and the other 2 went back to the barracks, and especially the mother, because the mother of the cubs can't go far. Those ones have been sighted again this morning in barracks. We are sure they are there, and we are going to do all the best today to capture them and take them back to the park.
KWS inasema kuwa imebaini kuwa simba wawili wamepatikana katika kambi ya jeshi ya Lang'ata na wawili wanazidi kusakwa, huku wakiwa wanadhana kuwa huenda simba hao wamerejea mbugani.
No, now as of now, we don't know where these 2 are. They could have actually gone back, all of them. They are very intelligent animals. Wildlife are very intelligent animals, so they could still have gone back. The assurance we have is that they have been sighted today in the morning. Whether not the 4 or the 2, but what we are going to do is to ensure that we comb all that bush today using any resource that we have to ensure all the lions that are in that bush are captured.
Wakenya walikuwa wameonywa kuhusu simba hao, huku wakielezwa kuripoti iwapo watawaona wanyamapori hao, haswa wanaoishi mitaa inayopakana na mbuga hiyo.
As a second round, because we had done a clearance very early in the morning, was to follow up and just ensure that for sure there's no lion around here, because we care especially about human life, and we don't want to take anything for granted. We don't want to take any chances. We want to make sure that everyone is safe, and that's why we were back here again to comb every bush, small bush and big bush, just to ensure that there's no lion again here.
Mbuga hiyo ina takriban simba 40 ambao mara kwa mara hutoroka mbugani. Hata hivyo, KWS inasema kuwa inaweka mikakati ya kuhakikisha visa kama hivyo havishuhudiwi tena. Wananchi watazidi kuishi kwa hofu hadi watakapopata taarifa kamili kuhusu kupatikana kwa simba hao. Doreen Katwai, QTV.